Sibo warapokize. Asibo warapokize. Asibo warapokize.
Katika pitapita zangu nimekutana na mwanachama, nimemleta hapa kuungana na chama chetu.
Kijana, karibu sana.
Asante sana mkuu.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Mikaeli S. Nyamsenda.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mwanza.
Unahitaji nini kwetu?
Nahitaji mafanikio kutoka kwenu.
Utatunza siri?
Ndiyo, nitatunza siri. Samahani mkuu, ningeliomba kwanza nitambue ni siri gani hiyo.
Kwema. Vipi, mbona umechelewa sana?
Hapana, sijachelewa, sema tu kwamba nilikuwa na kikazi hapo nyumbani, ndio maana nikachelewa.
Okay, basi poa. Sasa mimi kwa kuwa nimekaa hapa muda mrefu, alafu kuna sehemu nilikuwa nataka kwenda.
Ndio.
Sasa kidogo kama vile nahisi nimechelewa, ila kwa kuwa umeshafika, mimi nione kwamba ninyoke moja kwa moja kwenye pointi. Unaweza ukakaa hapa tu, labda nisikupe adhabu sana.
Oh,
Kalia tu hapa, kalia tu hapo, usijali. Kaa tu hapo, usijali. Maana mazingira yale, lakini vipi, waga yako salama? Maana wewe ndio mwenyeji wa hapa.
Mazingira yako fresh tu mbona.
Sawa, sasa hapa mimi nawahi. Sasa mimi vipi kuhusu ile swala ambayo tuliongea siku ile, nakwambia kwamba mimi nakuhitaji na ukadai kwamba hivyo ndio ufikirie kwanza, alafu ndio uje unipe majibu. Kwa hiyo tayari mimi nadhani kwa muda ambao umefikiria tayari utakuwa umeshapata majibu, na ndio kilichonileta hadi huku. Na maana leo sikuwa na mpango wa kuja huku, lakini sasa nimetimiza ahadi kama jinsi tulivyozungumza.
Nimekuita hapa make kuna jambo moja jana nilisahau kukuambia.
Ni swala gani hilo kaka?
Nadhani nimesha kuonyesha vyumba, chumba cha kulala wewe, chumba jikoni na chumba ninacholala mimi kwa ajili ya kutandika, lakini kuna vyumba viwili nilisahau kukuonyesha. Vyumba ambavyo sikukuonyesha usije ukafungua siku yoyote wala ukathubutu kuingia, hata kama ukiona mlango uko wazi. Ila vyumba vingine vile ambavyo nimekuruhusu na funguo zake nikakupatia, zenyewe ni ruhusa tu. Pende ulale, pende ufanyeje, ucheze godogodo, wewe mwenyewe utajua. Lakini hivyo vyumba viwili usije ukathubutu. Unanisikia?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyotaka.
Vipi kuhusu ile swala ambayo nilikuambia siku ile ukadai kwamba nikupe muda ndio ufikirie, kwa hiyo ndio limenileta huku nijue kwamba umefikia wapi.
Swala?
Na
Swala gani hilo?
Siku ile tulizungumza mambo mengi, nikakwambia kwamba mimi nahitaji mahusiano na wewe. Kwa hiyo na mpaka hapo leo sikuwa na mpango wa kuja huku, ili isipokuwa nimekumbuka kwamba siku ya leo ndio ulioniahidi, nimetimiza ahadi kufika, na ndio maana kupigia simu wewe tukutane tuweze kujua kwamba mawazo yako yamefikia wapi kwa jinsi ulivyoniambia.
Oh.
Yeah.
Kumbe unaongelea kuhusu hilo?
Na
Lenyewe ni sawa, kwa vile nilikuahidi kuwa kwamba utakuja siku fulani, ni sawa, mimi nipo.
Okay, sasa mimi ambacho nilikuwa nachokihitaji kwa sasa hivi ningelipenda tutoke katika mazingira haya, maana kwa jinsi ninavyowatizama si rafiki sana. Tuende sehemu ambayo napofanyia kazi, basi tuweze kuzungumza kiundani zaidi, tofauti na maeneo haya, maana sijayapenda kulingana na mandhari jinsi yalivyo.
Okay, poa, hamna shida, tunaweza tukaenda tu. Make si nyumbani huko nimeshaweka mambo sawa, kwa hamna shida.
Basi ni jambo jema sana. Mimi naona kwamba tusipoteze muda kulingana na wakati.
Mimi niko poa. Nimekuhangaikia muda mrefu ila hatimaye nimekupata sasa.
Nilikuwa hapa kazini hapo, si unajua kazi zetu ndo hizi, kusaidia mafundi.
Ndio. Ndio. Lakini mimi sasa nimekuja kuijia, twende vipi?
Kwa sasa hivi kazi yenyewe bado sijaimaliza hapa. Vipi sasa bado sijalipwa?
Hivi kazi Hivi kazi na niliyokuambia kweli unapenda kazi gani sasa?
Hamna, kazi yote naweza nikafanya, ila hii kazi ni ngumu. Vipi huko kazi?
Kumbuka kazi niliyokuambia ile unaenda kupata kipato kikubwa.
Maisha huku ni mazuri, lakini humu ndani ni kukaa makini kaka.
Dada, samahani nikuulize kitu kimoja. Huyu bosi wako ni wa kiume au wa kike?
Bosi wangu mimi ni wa kiume.
Nina mashaka kabisa dada. Sasa mtaishije hapa wawili tu? Wawili tu ndo mnaishi hapa. Au amekuoa?
Hamna hajanioa.
Hii ni siri ya kitabu cheusi, lakini ni mapema sana kuijua. Tukiwa pamoja utaendelea kujifunza na mwisho wako utaijua yote.
Ndio mkuu.
Sasa zoezi ambalo linaenda kufanyika hapa ni kwenda kudhibitisha mizimu. Kama itakudhibitisha na kukupokea, tutaona hapo. Kama itakataa, basi weka hapo mkono wako.
Ha? Mbona damu mkuu?
Kijana, usishangae unapoona damu, ndio mizimu imekudhibitisha. Kwa hiyo wewe umekubaliwa kuwa mwanachama wa hiki chama chetu.
Sawa.
Hongera sana kijana. Hongera sana kijana, una bahati.
Nashukuru sana.
Basibo barapokize. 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 Basibo barapokize.
Yani bosi wangu mimi nimemkuta hana mke, hana mtoto, lakini humu ndani kakaangu kuna sheria. Si unajua kila nyumba zina sheria zake.
Sasa mimi niliyotokea kijijini, hizi sheria nitaziweza kweli? Hivi bosi wako waga anakulipa shilingi ngapi? Maana nikiangalia kabisa ni mazingira ya kitajiri kinoma. Yaani geti lenyewe ukilioni la kufungulia mpaka kalimo TV. Ndio unasikia inalia chi. Waga anakulipa shilingi ngapi?
200,000 kwa mwezi.
Yaani hapo huko vizuri kabisa, maana kuna wafanya kazi wengine wanalipa mpaka 50, tena mpaka Dar es Salaam. Lakini kwa Mwanza yetu tu hii 30, 20.
Unafanyaje hapo?
Hamna brother, Nisamehe brother, nilikuwa najisaidia tu.
Unafanyaje hapa?
Nilikuwa sina eneo brother la kwenda kujisaidia.
Unatoka nyumbani kwenu unakuja na mahindi kila siku yanaibiwa, kumbe ni nyinyi eti.
Hamna Nimekuja tu brother,
Unatoka nyumbani kwenu huku unakuja kuiba mahindi.
Nisamehe tu brother.
Ulikuwa unakunya unaiba mahindi.
Hamna brother, nilikuwa sijui mahindi. Ah brother. Brother, brother.
Mna njaa kwenu eti? Umetumwa?
Hamna brother.
Ulikekana umesema utanipa.
Kakaangu mimi ndakupa, lakini masharti ya humu ndani. Kuna vyumba viwili kakaangu nitakuonyesha.
Sawa.
Usivifungue.
Sina nini?
Sijui mimi mwenyewe niliambiwa hivyo. Na utakachokiona humu ndani. Yaani humu humu ukirudi kule kijijini. Usiseme chochote kakaangu, mimi yani nakuomba usiseme chochote.
Kwa dada, masharti tumeyahimili kabisa, umeyahami. Kwanza kuna nini? Kwa nini vifunguliwe hizo vyumba vifunguliwe? Kawaida vifunguliwe hivyo vyumba vionekane. Sasa wewe utaishi kama gizani sasa. Kwanza utaishi na mashaka kwamba labda kuna kitu kibaya unaweza ukakiona humo. Sasa unaishije kwanza wewe umesharidhika nao masharti?
Hata mimi mwanzo niliwaza hivyo hivyo labda kutakuwa na nini. Lakini imenibidi tu nifanye hivyo hivyo bosi anavyotaka.
Sababu natafuta kahela. Hayo nene.
Kakaangu upate kula.
Lakini yote tisa walisema Waswahili 10. Fanya kazi kwa malengo mdogo wangu. Maana uwezi ukakaa kwenye nyumba ina masharti kwamba wewe mlango usiufungue, huo mlango usiufungue. Je, unajua kuna nini? Siku yoyote na unaweza ukaingia matatani, akija mwingine tena atakuwa anaambiwa kwamba huo mlango usiufungue, kumbe umo wewe. Jiangalie. Nene nago wela kalwangwe nene unayombe anitaelewekaga.
Aya kaka, mimi ngoja nikapike. Najua una njaa.
Umejuaje? Umejuaje wewe? Njaa kweli sijala, sasa nitakulaje? Nimetoka huko natembea na kutafuta wewe. Wewe nenda ukarekebishe bana, unajua si kijijini kwetu tunakula maviazi mamichembe.
Alafu kakaangu, unajua huku ni mjini. Unataka nikupikie nini leo?
Sasa leo nasikia kuna tu chips huko mjini.
Tupo.
Na tomato.
Brother, watu.
Mnakunya kwenye mashamba ya Alafu dogo leo unajisaidiaje kwenye shamba ya mtu? Kwenye mahindi ya mtu. Unajisaidia kwenye mashamba ya mtu.
Hamna.
Yaani unajisaidia kwenye mahindi ya watu.
Sitarudia.
Yaani huyu sio kusamehe kabisa huyu.
Sitarudia kaka.
Mbona
Kaka nisaidie. Kaka nisaidie kaka, wananiotea. Nisaidie kaka. Kaka nisaidie.
Au na wewe ndo wale wareni.
Kaka nisaidie kaka. Nisaidie brother.
Mbona unamuonea Au au ndo wenyewe tu labda.
kwanza? nisaidie,
Hapana, hapana.
Hao ndo wenyewe tu.
Msingi fanyeni kitu kimoja sawa? Chukueni tu hii shilingi 2000 tu mwachie.
Asirudie. Dogo usirudie, nenda nyumbani, kimbia nyumbani.
Brother, asante
Nenda nyumbani.
Blaza, hizo huruma zako hizo.
Blaza,
hizo huruma zako hizo.
Alafu siku nyingine hawa ni wezi tu.
Sasa kaka, kama nilivyokuambia, unaweza ukanisubiri hapa ili nikaongee na bosi aje kupangia majukumu ya kazi.
Kila kazi nitapata.
Ndio, wala usijali. Kazi utapata, utaachana na zile vibarua vidogo vidogo ulivyokuwa unafanya kule mtaani. Utakuja huku nitakuajiri. Hiyo ni surprise ya kwanza tu, mambo mengine utapata baadaye.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana nipata kazi.
Sawa, usijali.
Wai sasa.
Unaweza kukaa hapa tukamsubiri. Haya basi poa. Naomba unisubiri hapa, anamleta bosi.
Kwa wai sasa.
Kwani dogo ulikuwa unatoka wapi?
Kwa natoka kule chini kule majarubani, nimeshika kule ka kibarua sasa, nilikuwa nikuja huku kwa bahati mbaya nikabanwa haja kubwa, ndo nikaona nije nijisaidie humu.
Sasa swala lingine ambao unakosea siku hizi, kujisaidia kwenye shamba la mtu kwanza ni kosa kisheria. Kwanza umekosea. Sasa tuachane na hayo. Kwani hapo ulipo wewe sasa hivi hauna kazi ya kufanya?
Sina kazi sasa hivi brother, ila maisha yangu mimi ni vibarua, nikipata vibarua ndo napata hela. Kwa ndo hivyo brother.
Sasa fanya kitu kimoja, mimi nataka nikusaidie. Uko tayari kukusaidia?
Ndio brother, niko tayari.
Mimi kuna bosi wangu ambaye kidogo aga yuko vizuri sana. Kuna kazi ya maana, analipa 300,000 kwa mwezi.
Nitashukuru sana brother ukinisaidia.
Sasa fanya kitu kimoja. Kama kutakuwa na uwezekano, una simu?
Ndio brother, nina simu.
Basi nipe namba yako ya simu ili tuweze kufanya utaratibu hapa.
Andika hapo namba.
Hii ndo namba yangu ya simu. Utanipigia. Ila jitahidi sana tuonane jioni leo, siku ya leo hii, sawa?
Sawa.
Kwa sababu ndio utakuta bosi yupo. Kwa sababu sasa hivi atakuwa ameenda mjini kwa sababu ya mishemishe. Kwa hiyo jitahidi sana jioni, nitakapokuwa nimekupigia, jitahidi sana ufike, sawa?
Sawa brother.
Haya.
Basi poa.
Shukrani, nashukuru sana brother kwa kunisaidia.
Ah, usijali, ni mambo ya kawaida. Si unajua ndio binadamu wenyewe huo.
Asante brother.